Mheshimiwa Bungara.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuongeza swali kuhusu kilimo cha korosho. Juzi wakulima wa korosho wamelipwa fedha chini ya kiwango, ni theluthi moja ya fedha ya haki yao. Je, Mheshimiwa Waziri, unawaambia nini wakulima hawa? Hizi fedha ndio basi au watalipwa na kwa sababu gani ambazo kulipwa hela zote?
Asante Mheshimiwa, umeeleweka Mheshimiwa Naibu Waziri Wizara ya Kilimo Mheshimiwa Omar Mgumba.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Bungara kama ifuatavyo. Kwamba ni kweli tunafahamu kwamba malipo yote wanaopaswa kulipwa wakulima wa korosho ni zaidi ya bilioni 723 na mpaka sasa tumelipa zaidi ya bilioni 633. Bado kuna wakulima ambao wanadai bado serikali ambao bilioni 100 hivi. Mpaka wiki iliyopita tulipeleka zaidi ya bilioni 50 na malipo yanaendelea mpaka sasa hivi, na kama anachozungumza kwamba kama tunavyofahamu wanunuzi wa korosho kabla ya serikali hatujaweza kuokoa hali ilivyokuwa walikuwa zaidi ya 100, lakini mwaka huu mnunuzi ni mmoja tu, na ukizingatia kwamba hii Benki ya Maendeleo ya Kilimo na Bodi ya Nafaka Mazao Mchanganyiko ilikuwa haijajiandaa katika ununuzi huu. Nilipaswa nijue kwamba mbunge ingeipongeza serikali na Bodi ya Nafaka Mazao Mchanganyiko kwa hatua ilivyochukua mpaka leo tumeweza kulipa zaidi ya bilioni 633 na mnunuzi akiwepo mmoja, kitu ambacho kilikuwa hakuna kwenye bajeti, badala ya kusema kwanza kupunguza nani.
Asante. Haya,